Jeshi la Mtu Mmoja, One Man Army Season 1 sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Frank Masai na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Season 1 ya simulizi hii inapatikana yote kabisa sasa hivi WhatsApp sehemu ya kwanza mpaka ya 10 kwa kulipia shilingi 3000 tu, na unaipata kupitia WhatsApp yako. Tuma kwenda nambari yetu ya simu 0677 062012, kisha icheki WhatsApp nambari hiyo ili uweze kutumia sehemu zote za simulizi nzuri sana ya mapigano, Jeshi la Mtu Mmoja. Lakini kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix itakujia kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi saa 2 usiku bila kukosa. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Lisa amepewa machaguo mawili: aende akamfuate Martina ili yeye aweze kuuliwa Martina abaki, au aache kuenda ili Martina auliwe yeye Lisa abaki. Yalikuwa ni machaguo magumu kweli kweli, lakini alipewa masaa 24 na robo kuweza kufanya machaguo, kuuza au kununua roho ya Martina. Nini kilitokea? Hii ni sehemu ya 6, tunaendelea. Ni kumbate dogo kutoka Malocha ndilo lilomtoa katika mateso ya fikra Lisa, ambaye kichwa chake chote kilijaliwa na uoga kuhusu kifo cha mwanaye. Alikuwa haelewi ni vipi atamuokoa mtoto wake kutoka mikononi mwa Gana, na alikuwa hajui ni wapi ataanzia kuongea ili sauti yake ipokelewe katika masikio ya mwenye uweza wa yote. Ee Mungu, naomba uniendelee kombe hiki kizito kilicho kwa mbele yangu. Wajua siwezi bila wewe na siwezi kufanya chochote bila uwezo wako. Kama malipo ya dhambi ni haya, basi naomba niyalipe mimi, lakini sio roho ya mwanangu. Nipo tayari kufa, lakini naomba roho ya mwanangu yeko, e Baba. Lisa aliongea hayo kwa uchungu na kuwafanya wanaume wote mle ndani kukabwa na donge la uchungu kwenye makoo yao. Lisa, Marocha aliita huku akimkumbatia. Ni heri nife mimi kuliko wewe au Martina. Nipo tayari kuitoa roho yangu ili ninyi nyote mpone. Hakuna ambaye atakufa baada ya masaa 24. Nimempoteza mjomba wangu kwa mikono ya Robo. Nimuonapo Martina nahisi ni kama namuona mjomba wangu. Sitakuwa tayari kumpoteza Martina kama nilivyompoteza mjomba wangu. Nitakuwa na wewe Lisa. Muba aliongea kwa sauti ya hamasa na kuonekana mwenye utayari kwa lolote lile. Sijawahi kuingia mpambanoni. Huu ndo muda wangu wa kufanya hivyo. Nitakuwa nyuma yako Lisa. Opereta wa mitambo wa Marocha alisimama na kuungana na wakina Lisa waliokuwa wanafarijiana. Mimi pia naingia katika mpambano. Jamaa mwingine akikamilisha kundi la watu watano ambao waliweka mikono yao katika umoja na kisha kwa pamoja wakatamka kwa Martina na Lisa. Sauti hizo zikawapa amsha katika mioyo yao na mpango kapambe wa kumwokoa Martina ukaanza papo hapo. Turin, Italia. Piero baada ya kutoroka msala kule Vatican alichukua ndege binafsi na kwenda moja kwa moja katika jiji lingine la maraha, jiji la Turin. Si kama alienda huko kwa ajili ya raha, la hasha, bali alienda kwa taarifa maalum alichokipata usiku wa kuamkia siku hiyo. Akaingia katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro lililopo hapo Turin na kisha akakaa kwenye viti vya kanisa hilo na kupiga ishara ya msalaba na kutazama sanamu ya Bikira Maria. Akaingia katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro lililopo hapo Turin na kisha akakaa kwenye viti vya kanisa hiyo na kupiga ishara ya msalaba kwa kumtazama na kisha akakaa katika viti vya kanisa hilo na kupiga ishara ya msalaba kwa kutazama sanamu ya Bikira Maria iliyokuwa imebeba mtoto mdogo na shingo yake ikiwa imepindia kushoto kuonesha huruma ya mama huyo. Ndani ya kanisa kulikuwepo na watu 6 pekee wanaonekana wenye kufanya sala ya toba baada ya maungamo yao. Pilo alikuwa katika sala fupi za kujiandaa kabla hajaenda kwenye maungamo. Ilikuwa ni kawaida yake kufanya maungamo kila Alhamisi, na alikuwa anafanya maungamo hayo katika kanisa moja tu ambalo alikuwepo muda huo. Japo pia alikuwa anafanya maungamo katika kanisa hilo, lakini pia alikuwa anafanya kwenye kijumba kile kile kila akienda, na muda wa saa 7 ndo ulikuwa muda wake wa kufanya maungamo hayo. Ilipotimu saa 7 kamili akaenda kwenye kijumba hicho maalum na kupiga magoti tayari kwa maungamo. Father, I need to go back to Tanzania. Akimaanisha baba, nahitaji kurudi Tanzania. Pilo aliongea hayo baada ya kupiga ishara ya msalaba. Why? Kwa nini? Yule padri akamuuliza swali Pilo. Pilo akaanza kumhadithia kila kitu alichokisikia na kukiona. Wakati yupo kwenye ndege binafsi akielekea Turin, Pilo alitoa kompyuta yake mpakato na kisha akavua saa yake ambayo ilikuwa inagonga kengele usiku wa jana yake. Kwenye saa hiyo alichomoa kitu kidogo kama memory card, lakini hakikuwa memory card kwa sababu chenyewe waweza kukiwasha na kukizima. Akakiwasha na kisha akakichomeka katika kifaa maalum ambacho hutumika kuchomekea memory card. Akaingiza kifaa hicho kwenye kompyuta mpakato na kupeluzi kila kitu kilichoonekana mle kwenye kile kifaa alichokitoa kwenye ile saa. Hapo akaanza kuona tukio zima ambalo limefanyika nchini Tanzania, hasa baada ya ule mtambo wa SGT kufunguka. Akaona eneo zima ambapo mtambo ule ulikuwepo na akaona ni nani anayemiliki mtambo huo. Pia akaona kazi ulioifanya ya kutafuta namba fulani ambayo ni za Marocha, na kisha baada ya kuipata mtambo ule ulifungwa. Pilo hakuishia hapo. Katika kile kifaa pia alifanikiwa kudaka maongezi yaliyofanyika katika namba ile iliyochukuliwa na SGT. Pilo akapumua pumzi ndefu na akawa hana raha baada ya kugundua nia ya wale watu. Akafunga kompyuta yake mpakato na kutulia. Kisha akili yake akaihamishia China alipowahi kusomea sayansi. Shanghai nchini China. Kulikuwa kuna jopo la wanafunzi wapatao 10 katika chumba kimoja cha kufanya majaribio ya kisayansi. Katika wanafunzi hao 10 ambao walionekana akili yao wameegemeza kwenye kutengeneza kitu fulani, kulikuwa kuna mweusi mmoja tu. Mweusi huyo alijiita Hyung Sheng. Wenzake walijua historia yake kuwa alikuwa ana asili mbili, ya Kichina na ya Kimarekani. Hyung aliwaambia kuwa baba yake ni Mchina, lakini mama yake alikuwa ni Mmarekani mweusi ambaye alifariki kipindi anamleta yeye duniani. Pia akawaambia wenzake ya kuwa baba yake aliondoka duniani wakati yeye ana miaka 10 tu. Aliishi katika uyatima hadi alipopata mfadhili akiwa na miaka 15 na ndiye aliyemsomesha hadi muda huo akiwa na miaka 27. Historia hiyo ikawafanya wenzake na wanafunzi wote kumuona kipekee na kuwa naye bega kwa bega ili atimize ndoto zake za kuwa mwanasayansi mkubwa duniani. Na ndoto hiyo ndio alikuwa akiifanyia kazi siku hiyo ambapo jopo la wanafunzi wenzake lilikuwa likitengeneza mtambo ulioitwa Satellite GPS Traces, yani SGT. Baada ya kumaliza mtambo huo, waliujaribu na kuona unafaa sana kwa ajili ya kufanya kazi za kipelelezi na nyingine nyingi zenye manufaa na zisizokuwa na manufaa. Lakini japo pia walifanikiwa kutengeneza mtambo ule, Jung akatoa wazo kuwa watengeneze kitu ambacho kitaweza kufuatilia mtambo huo kwa chochote utakachokifanya. Wengine walikataa wazo hilo kwa sababu kazi waliopewa na shirika la kipelelezi la China walikwishamaliza, lakini hawakumkatisha tamaa, wakampa fomula zote ambazo wameutengenezea mtambo ule, kisha wakamwacha peke yake katika maabara ile. Jung akaanza kuunda kitu ambacho kitafuatilia mtambo ule. Tangu saa 6 mchana hadi saa 4 za usiku, Jung alikuwa bado anatengeneza kifaa ambacho hakutaka kiwe kikubwa sana. Ndipo mida ya saa 10 za usiku akafanikiwa kumaliza kazi yake na kujaribu. Kweli kifaa chake kikakubali punde tu mtambo wa SGT ulipofunguliwa. Akaenda mbali zaidi kwa kuchunguza mambo mbalimbali ya duniani, na kwa kile kifaa alichokitengeneza kikadaka yote hayo. Na ndiyo hiyo saa ambayo sasa anayemiliki Pilo aliyekuwepo Italia. Ni kwa nini sasa anayo Pilo? Hili ndilo jibu la swali. Baada ya kumaliza ule mtambo, wanafunzi waliofanikisha swala hilo walitunukiwa vyeti maalum kabisa, akiwemo Hyung. Mtambo huo ukachukuliwa na kuanza kupelekwa katika shirika la kipelelezi, huku Hyung akiwa hajawaambia wenzake wala yeyote kuwa akafanikiwa kutengeneza kifaa kinachofuatilia mtambo ule. Kukiwa na ulinzi hafifu wakati mtambo huo mkubwa unapelekwa kwenye idara ya upelelezi ya China, mbele ya gari iliyobeba mtambo huo ikaonekana gari nyingine kubwa zaidi na kuanza kushambulia gari yenye mtambo. Haikupita muda, gari hilo likawa kimya na walinzi wote wakiwa ni maiti. Kundi la watu wasiojulikana wakashuka toka garini na kufungua gari lile kubwa lililobeba ule mtambo.
Walipohakikisha kuna mali yao, wakaita helikopta walioiandaa na kushusha sumaku kubwa ambayo ilinasa kwenye mtambo ule wenye ukubwa wa duara lile la katikati kwenye uwanja wa mpira, lakini kwa kwenda juu mtambo ulikuwa ni mrefu zaidi. Helikopta ikachukua mtambo huo na kutitia nao pasipojulikana. Baada ya patashika hiyo, ndipo kundi hilo hilo likapewa amri nyingine ya kwenda kuangamiza wanafunzi wote walioshiriki kutengeneza mtambo ule. Wanafunzi wote walipoteza maisha yao, kasoro Hyung ambaye alichezwa na chale mapema na kuamua kukimbilia Italia, ambako huko akabadili jina na kujiita Pilo. Kwa hiyo unaondoka lini? Padri alimuuliza Pilo baada ya kusikiliza yote yaliyotokea. Leo leo, nataka kufika kule kabla ya saa 4. Pilo akajibu, na yule padri akamwambia aende chumba fulani kwa ajili ya kukutana naye uso kwa uso na kujadili swala hilo. Pilo akapiga ishara ya msalaba na kwenda kwenye viti ambavyo alitulia dakika kama 5 kujifanya anasali. Akatoka hapo na kuelekea nje kwenye chumba alichoelekezwa na yule padri. Huko akakutana na mzee mmoja mwenye mvi nyingi kichwani kwake, na walipoonana wakakumbatiana na mzee yule akampeleka kwenye chumba kingine cha siri zaidi. Chumba kilijaa vifaa vingi vya mapigano hadi kijana Pilo alikuwa haamini kama huko nje kuna kanisa. Mapanga ya kininja, bunduki na silaha zote alizoziona hapo. Huku ndiko kwenye nyanja zetu za upelelezi, Pilo. Mzee yule alimwambia Pilo huku akicheka, na macho ya Pilo yalikuwa yanaranda huku na huku akishangaa wafanyakazi wenye mavazi ya kitawa wanavyochalaza viparasa kwenye kompyuta zao. Ulichagua jina zuri sana kijana, eti Pilo, ukajidai yule mchezaji wetu wa Italia. Kwa nini usingejiita Balotelli Mwafrika mwenzako? Mzee yule alikuwa akiongea kwa utani na kuchechemea kutokana na uzee wake. Akafika sehemu moja ambayo ndiyo ilikuwa mwisho wa safari yake. Akagota na kumuita jamaa mmoja aliyekuwa anahusika na sehemu ile. Alejandro, mzee yule aliita kwa sauti kutokana na mtu aliyekuwa anamuita kutoka mara hapo. Mara akiwa anatafuta huku na huko, akashangaa kitu kikipita mbele yake kwa kasi, halafu kikasimama mbele yake na kuanza kuongea. Hello Mr. Alexander. Kitu hicho kilikuwa kimevaa suti, lakini baada ya sauti hiyo hali fulani ya umeme ikatokea kwenye suti hiyo na sura ya Muitaliano ikaonekana ikiwa inatabasamu. Alejandro, kila wakati wewe ni mtu wa kubuni ujinga tu, Mzee Alexander akalalamika huku akimwangalia yule mtaalamu. Hii ni suti ambayo unaweza ukakimbia kwa kasi yoyote ile bila kuonekana, na pia haingizi risasi hata kidogo. Mbali na hapo, ukivaa suti hii sasa una uwezo wa kutoa umeme mwilini mwako. Yule bwana aliyefahamika kwa jina Alejandro alitoa sifa za baadhi ya vazi alilolivaa na kumfanya Pilo kuitamani suti ile. Achana na mambo hayo. Huyu ni kijana yule wa SGT. Amesema mtambo umefunguliwa huko na anataka aende akauteketeze. Nimemleta kwako ili umpe vifaa maalum. Mzee Alexander alieleza yote kuhusiana na Pilo. Oh, Mr. Young. Hii suti nakupa wewe kamanda. Nenda nayo. Alejandro aliongea kwa akivua ile suti naye kubaki na boxer. Sekunde kadhaa akachukua remote fulani akabonyeza vitu fulani na ghafla likasogea begi fulani na kufunguka. Baada ya kufunguka zikatokea nguo nyingine na mara zikaanza kujivalisha zenyewe mwilini. Haya twende, Alejandro alimwambia Pilo baada ya mbombo nyingi. Pilo akacheka na kisha kumfuata kijana yule mtukutu sehemu anayotaka waende. Huko Alejandro akamtengenezea kitambulisho kingine atakachoingilia Tanzania, kisha akampa vifaa maalum kwa ajili ya mapambano. Pilo akaridhika na kazi ya mzee Alexander na Alejandro. Akaaga na kuelekea uwanja wa ndege ambapo alikuta ndege maalum kwa ajili ya kumpeleka Dar es Salaam, Tanzania. Saa 2 usiku yakiwa imebaki masaa 4 ya Lobo kutimiza azma yake, Lisa alikuwa kwenye chumba cha mawasiliano akisubiri simu maalum kutoka kwa Ghana. Hali ya mawingu ilikuwa imetanda nje ya jiji la Dar es Salaam na ilionekana wazi muda wowote mvua itakunya katika jiji lile. Saa 3 simu ya Malocha iliita na hapo hapo ikaungwa na mtaalamu wao na maongezi yao yakaanza kusikika bila chenga. Hello FISSA. Lisa kabakiza masaa 3. Naomba mfuate haya maelezo machache ambayo nitawapa. Mtoto yupo sehemu nyingine ambako ni Gongo la Mboto kwa mbele, na Lisa naomba aje huku Kibaha. Najua ndani ya masaa 2 atakuwa amefika.
Hamna foleni usiku. Kama mnampenda Martina, naomba Risa aje peke yake. Sitaki mchezo kuhusu hilo. Na watazama kwa ukaribu, na mkijaribu kuleta ujanja ujanja wowote ule, Martina amtaletewa mzoga tu hapo kesho. Zingatieni hilo na waoneni. Mmebakiza masaa 3. Lisa, fanya maamuzi. Tik tok. Sauti ya Lobo ilisikika na wala hakuwa na muda wa kusikiliza upande wa pili, akakata simu. Mambo yatakuwa magumu hapa. Kama wamefanikiwa kujua mawasiliano yangu na waka, basi wanajua hata pia ni wapi tupo. Marocha aliongea kwa kukata tamaa mbele ya wafanyakazi wake. Usijali Marocha, mmefanya kazi kubwa sana hadi hapa. Naomba mwanangu mnilelee vizuri. Mkimpata Frank muonyeshe mwanae. Msimfiche na mwambie kuwa nampenda sana. Lisa alimaliza kuongea maneno machache kisha akatoka nje tayari kwa safari yake Kibaha. Hakusahau simu ambayo atakuwa na wasiliano na wakina Robo kama hatawaona. Akawaacha wakina Marocha wakiwa katika masikitiko makubwa moyoni mwao. Hamna jinsi, tunakupenda Lisa. Marocha alinong'ona maneno ambayo Lisa hakuyasikia. Mtoto wa kike akakwea gari tayari kwa kwenda alipoelekezwa. Oh, Lisa, karibu tena katika mikono yangu. Ni sauti ya Gana ambayo iliongea baada ya Lisa kusimamishwa kwenye barabara ya rami iliyopo eneo la Kibaha na kutoka nje ya gari lake. Mwachie mwanangu Gana. Lisa akafoka kwa hasira. Usijali, tayari nimekushaambia mbwa wako mwanao alipo. Wapo njiani wanaelekea huko. Gana akaongea, na wakati huo mvua ya manyunyu ilikuwa imeanza kushika namba eneo hilo. Zimebaki dakika 10 za Robo kuchukua roho yako. Umefanya maamuzi sahihi sana kwa kununua roho ya Martina. Gana akazidi kutiririka. Fanyeni haraka, sina muda wa kukaa na hii roho, ni yenu. Lisa akafoka tena. Hapana mke wangu, sheria zinasema masaa 24. Bado dakika 7 tu utakuwa kuzimu. Robo yumo mule anasubiri kazi yake. Gana alipoonesha sehemu Robo alipo, taa za gari zikawashwa mara moja na kuzimwa. Mimi si mke wako pia? Lisa aliongea kwa kujiamini mbele ya Gana ambaye alimpiga kofi zito lililompeleka Lisa chini ya rami. Mara baada ya kofi hilo akaanza kumpiga mateke mazito binti yule kana kwamba hamjui. Mjinga wewe, nitakuua mimi. Gana aliongea kwa hasira huku akimtemea maji ya mvua Lisa. Radi nazo zilikuwa zikiwaka huku na huku kuonesha vazi la suti nyeusi aliyoivaa Gana. Muda wa Robo umewadia. Kwa heri Lisa. Gana alimwaga mkewe na kwenda kwenye gari alilopo Robo. Wakati anaingia, John Robo akawa anatoka upande mwingine. Koti lake jeusi na refu lililochangizwa na kung'aa kama la majambazi lilifanya kumchora Robo kama katili la hatari sana. Kila radi ilivyokuwa ikicharaza anga, uso wa Robo ulionekana na mikononi mwake akiwa kamata bastola iliyofungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Muda wa kufa Lisa, imebaki dakika 1. Alipoongea hayo, radi ikapiga tena na uso wake mweupe kiasi huku kichwani akiwa hana nywele zikamfanya Lisa aamini kuwa muda wake kweli umeisha. Akanyuka pale alipokuwa kalala baada ya kupigwa na Gana, akapiga magoti tayari kukipokea kifo chake. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Robo akawa na hesabu sekunde ambazo zilikuwa zimebaki. Lisa akafunga macho yake baada ya sekunde kufika 4, akiwa anajiandaa kufa mtoto wa kike, na wakati huo kifyatulio cha risasi kikiwa tayari kufyatuliwa na Robo. Muujiza wa ajabu ukatokea. Hakika ulikuwa ni muujiza wa aina yake. Robo akiwa anaanza kufyatua kifyatulio cha bastola yake, mara mkono wake wa kushoto ukachomwa na kitu chenye nyota zenye ncha kali. Maumivu aliyoyapata dakika hiyo yalikuwa hayaelezeki. Akiwa katika hali hiyo, akajikuta akidondosha bastola yake na kuanza kutazama ni wapi kile kitu kimetokea. Wakati anatazama huku na huko, radi ikapiga, na hapo akaona kitu mfano wa mtu aliyevaa nguo nyeusi akija kwa kasi hapo mbele yake. Nasema ni mfano wa mtu kwa sababu kilikuwa kina kasi ambayo mtu wa kawaida hana hata kidogo, lakini umbile hilo la mtu lilikuwa limetunukiwa kasi hiyo. Kuja kuhamaki kitu hicho Mateke mawili mazito John Robo. La kwanza likamkuta kifuani, kitu hicho kikiwa bado kipo angani, kikamalizia na teke la pili la hatari shingoni, na Robo akapaishwa hadi kwenye boneti la gari walilokuja nalo. Radi nyingine ikapiga hapo, kile kitu kikaonekana kimesimama wima kwa mtindo wa kupigana. Robo akagonga boneti ya gari ile na Gana akawasha taa. Sasa alionekana mtu ambaye kafunikwa sura lakini kavaa suti ya gharama kweli kweli. Kwa kasi Robo akashuka kutoka kwenye boneti na kumfuata yule mtu asiye na sura na kuanza kupambana naye. Wakati huo Lisa maswali kibao yaliendelea kutiririka katika kichwa chake, asijue kile ni kitu gani au ni mtu gani na kaja sehemu ile kufanya nini. Robo akarusha teke, lakini cha kushangaza mtu yule akalidaka teke hilo kwa mguu wake wa kushoto na kulibana nyuma ya goti. Robo akawa hana ujanja wa kutumia miguu yake, akaanza kurusha ngumi ambapo yule mtu asiye na sura alikuwa akizitoa nje bila hata kurusha zake. Ngumi ambayo Robo alivuta kwa nguvu zake zote, mtu huyo alidaka na sasa akawa kakamata mkono na mguu wa Robo. Robo akawa kamatika, hana la kufanya. Mara yule mtu alirudisha kichwa chake nyuma na kukipeleka mbele kwa kasi, kikatua kwenye pua ya Robo. Damu zikamchuluzika Robo, lakini hakuenda popote kwa sababu alikuwa kabanwa ipasavyo na yule mtu. Wakati damu zinaendelea kumtoka, Robo akajikuta akipokea kichwa kingine pale pale alipopigwa mwanzo. Maumivu yaliyompata kusita kupiga kelele, na nadhani angesimulia hadi kwa wajukuu zake. Hapo yule mtu alimwachia mkono kisha akaanza kumtandika ngumi isiyo na idadi kwenye kifua cha Robo. Ngumi ya mwisho ilitua tena kwenye pua, na hapo hapo mtu yule akamwachia Robo mguu wake na kuruka teke zito la kuzunguka. Robo akapaa juu kisha akatua chini kama mzigo, akiwa kachafuka kwa damu na hali yake ikiwa wazi ni mbaya. Yule bwana akawa bado kasimama pale pale akiwa kakunja ngumi na sura yake iliyofungwa na sijui ni nini ikiwa imeinama kwa kusubiri jambo lingine. Mvua sasa ikawa hainyeshi tena, bali kubaki miungurumo ya hapa na pale. Gana akafungua mlango wa gari yake kwa madaha, akachomoka toka mle ndani kisha akaenda kwa Robo na kumuingiza ndani ya gari. Safi sana, yaonekana na uwezo mkubwa sana wa kupigana. Haijalishi, lakini sasa unapambana na mzimu. Gana aliongea muda huo huo akachomoka kwa kasi na kufika mbele ya yule mtu. Akasimama ghafla na kuanza kurusha ngumi nyingi zisizokuwa na idadi. Zilikuwa zinarushwa kuelekea kichwani, kifuani na kila mara ambapo Gana alipaona patamsaidia kumnyamazisha mpinzani wake aliyekuwa ana kazi ya kuzitoa na kuzikwepa. Kuna ngumi moja ya hatari Gana alirusha na jamaa yule akaikwepa kwa kuinama kidogo, lakini kwa bahati mbaya alipoinama Gana akaachia ngumi ya mkono mwingine ambayo ilimkuta jamaa yule kidevuni na kumrusha hadi alipolisa. Alipotua chini tayari Gana alikwisha fika na kumkalia kwa juu na kuanza kumtwanga ngumi za usoni. Ilikuwa ni kimuhemuhe au patashika kwa shimo kuchimbika. Mtu yule ambaye alikuwa kazibwa na maski ni wazi alikuwa taabani, hasa pale mwanaume wa shoka Gana aliposhika ile maski iliyoungana na suti yake na kutaka kuiondoa. Alipoishika ndipo alipogundua ina seli za umeme ambazo hadi ubonyeze kitu fulani ndipo ziweze kujifungua. Gana akajaribu kuzamisha vidole vyake kwenye ile maski na kutaka kuilalua, lakini kwa bahati mbaya alipokea pigo hafifu kutoka kwa Lisa lililopigwa kwa teke baada ya Lisa kuona mtu yule aliyekuwa amemsaidia anazidiwa maarifa. Ni pigo hafifu kwa sababu sio lile ambalo ungepigwa nalo na Lisa wakati akiwa yu mzima. Gana akajikuta akimwacha yule mtu na kumfuata Lisa ambaye alikuwa akasimama pembeni kidogo na pale. Kwa hasira nyingi Gana alimpiga kofi zito Lisa, na lile kofi yule mtu aliye chini aliliona na likamshitua vilivyo. Mwanamke kupigwa kama mwanaume, yule mtu alistaajabu ya Firauni sasa baada ya kushuhudia Musa. Gana hakuishia kwenye kofi pekee, lakini Lisa alipoyumba baada ya kofi lile, Gana akaruka teke na kutanguliza mguu kwa mbele na likakita nyuma ya kiuno cha Lisa. Lisa maskini ya Mungu akadondoka chini na kugaagaa kwa maumivu kwelikweli. Gana akazidi kuonesha ukatili wake dhidi ya wanawake.
Na hakika alikuwa katili kweli kweli. Mateke mazito kwenda tumboni, kifuani na saa nyingine kumkanyaga Lisa kichwani kama mwenye kuua nyoka kwa kukanyaga na kiatu. Usingeweza kusema huyu jamaa ana roho ya utu hata kidogo. Hey! Sauti kali ilisikika nyuma ya Gana aliyekuwa akimsurubu Lisa. Akiwa anapumua haraka haraka, Gana akageuka nyuma kumwangalia anayemuita, huku bado mguu wake ukiwa uko juu ya mwili wa Lisa. Akamtazama Lisa aliyekuwa na garagara kwa maumivu, kisha Gana akampiga teke dogo kama anatoa pasi ya mpira. Akamwacha na taratibu akaanza kwenda alipo yule aliyekuwa amesimama na kuweka mguu mmoja mbele kama afanyavyo wacheza mapigano ya mguu na mikono, yaani karate. Hivyo ndivyo mama yako alivyokufundisha kucheza na wanawake? Yule bwana kwa mara ya kwanza aliongea baada ya kufoka. Oh, mama, namchukia sana mama yangu kwa sababu alinitelekeza nilipozaliwa tu. Nampenda sana baba, Gana alijibu kwa akiwa anavaa vizuri gloves zake nyeusi. Kwa hiyo babako ndo wakufundisha kuwapiga wanawake? Eti we tasa? Yule jamaa aliongea maneno ya kukarahisha na Gana yakamuuma kweli kweli. Usiniite hivyo. Tayari nimeshakuita sasa. Jamaa yule safari alikuwa anaongea huku akiwa anazunguka kwa hatua ndogo ndogo akimtazama Gana kwa umakini. Wewe ni mgumba tu. Jamaa akacheka kwa dharau. Yaonekana Mswahili sana kijana. Lakini mbona huvui hicho kiuchafu chako kichwani? Unaogopa nini? Gana aliuliza, na wakati huo Lobo alikuwa ndani ya gari akifuatilia ule mpambano kwa umakini, japo alikuwa katika maumivu makali ya kuvunjwa mfupa wa pua. Oh, nimesahau kuwa alikuwa anataka kuivua hii sura. Usijali mgumba, ngoja nitibize. Jamaa yule aliongea na kufunua koti lake la suti sehemu ya mkononi, akaanza kuibonyeza saa yake na sekunde kadhaa ile maski ikaanza kutoa sauti ya shoti ya umeme na baadaye ikapotea kabisa na kubaki sura ya yule bwana ikiwa katika suti mwanana ya kumpendeza pia. Ni yule yule Pilo wa Italia na Hyung wa China ndiye sasa aliyeonekana vema kwenye uso wa Gana, aliyebaki kutabasamu tu bila kusema chochote. A coward is back. Muoga karudi. Gana aliongea huku bado katabasamu. Karudi kuangamiza zao la wagumba na matasa. Piro au Hyung akajibu. Huwezi kunisimamisha Mansai, tayari na kila kitu. Gana akaongea akiliita jina la Mansai ambalo ni jina alilojipa Frank Masai. Lisa kulisikia jina hilo alijikuta akipata hata nguvu ya kutazama kule Frank Masai alipo. Tabasamu la shida likamtoka mwanamke yule alipothibitisha sura ya Frank Masai. Oh, kumbe walijua eh. Sasa ndo nimerudi hivyo. Naanza na SGT kisha namalizia na JTP 112. Zote naziharibu. Frank aliongea kwa utulivu na sasa alikuwa kasimama kumwangalia adui yake. Wameshindwa makundi kama FBI, wewe bwegi utaweza? Gana aliongea kwa dharau. Hizo ndo akili za wagumba wengi wa dunia hii. Wanadhani kufanya kazi katika makundi ndio kufanikiwa. Njia ya kufanikiwa ni kuwa peke yako na kufanya kila kitu peke yako. Sihitaji msaada wa kutimiza jambo hili, na mimi ndio jeshi la mtu mmoja. Msaada wangu ni Mungu tu. Masai aliongea kwa utulivu na Gana akacheka tena. Okay Masai, Lisa huyo hapo, nimekurindia sana, ni mtamu mno. Eh. Gana alijidai kutoa maneno ya kejeli. Usemawe ni kweli, ila unapewa utamu na shindwa kuleta matunda ya utamu huo. Mwanaume suruali wewe. Masai akakejeli naye, jambo ambalo lilimfanya Gana apandwe na hasira na kujikuta akikimbia kwa haraka kwenda kwa Masai, ambaye safari hii alimuonesha huyu bwana ni kwa nini anatafutwa kwa udi na uvumba kwenye hii dunia na hapatikani. Gana akiwa katika kasi hiyo akamfikia Frank Masai na kuanza kurusha ngumi nzito kama kawaida yake. Lakini ubaya alimkuta hata Masai akiwa katika hasira za kumuona akimpiga Lisa kama mwanaume mwenzie. Ngumi nyingi alizozusha Gana, Masai alizipangua na yeye akawa anarusha zake kwa chati, yani kwa kumendea. Gana akajichanganya kidogo kwenye kurusha ngumi hizo. Masai akapangua na kutupa yake ambayo ilimkuta jamaa kwenye pua. Gana akashika pua yake na kujisahau kuwa yuko mpambanoni. Frank akatupa ngumi nyingine ambayo hiyo ikatua kwenye shavu la kushoto na kumfanya Gana aegemee upande wa kulia. Kosa kubwa kwa Gana, kwani wakati anaegemea upande huo tayari Mansai alikuwa katupa ngumi nyingine nzito zaidi na kupiga shavu la kulia ambalo alikuwa ameegemea Gana. Damu kiasi zikamtoka Gana, lakini haikumaanisha ndio mpambano umeisha. Mansai akaruka teke zito lililompeleka Gana hadi kwenye gari la Lisa. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 6. Nini ilikuwa hatima ya mpambano huu? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7. Kumbuka simulizi hii inapatikana yote kabisa WhatsApp sasa hivi ni kwa kulipia shilingi 3000 tu. Simulizi yetu ndio inaanzia hapa, yani kote huko ilikuwa ni porojo tu. Sasa hapa ndipo jeshi la mtu mmoja na mwanajeshi mwenyewe ndo huyu katuambia kwamba yeye ndo jeshi la mtu mmoja anaingia kazini. Nini kitatokea? Ni noma zaidi ya noma. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7. Tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012 uweze kuipata simulizi hii mpaka mwisho kabisa, ni kupitia WhatsApp inbox yako. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Mkare Frank Masai, na hapa ni Simulizi Mix ambao ndo waandalizi na waliokuletea simulizi nzuri, Jeshi la Mtu Mmoja, One Man Army.